Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea kuhusu vita vya Israeli dhidi ya Hamas au dhidi ya Gaza. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amelaani shambulio la utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya raia wa Palestina waliokuwa katika swala ya alfajiri kwenye shule ya Al-Tabin katika mji wa Gaza. Jeshi la utawala wa Israeli unaotekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza Jumamosi liliwashambulia raia wa Palestina waliokuwa katika ibada ya swala ya alfajiri katika shule ya Al-Tabin kwenye kitongoji cha Al-Daraj mashariki mwa mji wa Gaza. Wapalestina zaidi ya 100 waliuawa shahidi na wengine wengi kujeruhiwa katika hujuma hiyo ya Israeli. Vile vile, shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa Joseph Borrell, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya, ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba amepatwa na mshtuko kwa kuangalia picha za shambulio la Israeli katika shule ya Al-Tabin katika mji wa Gaza, ambapo ripoti zinasema kuwa makumi ya Wapalestina wameuawa shahidi katika hujuma hiyo. Borrell ameeleza wasiwasi wake kuhusu idadi waliouawa shahidi katika vita hiyo dhidi ya shule Al-Tabin huko Gaza na kusema wiki iliyopita jeshi la Israeli ilizishambulia shule zisizopungua 10 na kwamba mashambulizi yote hayo hayawezi kuhalalishwa kwa hali yoyote ile. Vile vile, Baraza la Mahusiano ya Kiislamu ya Marekani limemtaka Rais Joe Biden wa nchi hiyo ajibu na kulaani vitendo vya ugaidi wa serikali vinavyofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina ukanda wa Gaza. Baraza hilo la Waislamu wa Marekani limesema iwapo Rais Biden anajali chochote juu ya uhai wa wanadamu, anapaswa kutoa jibu ya kitendo hiki cha ugaidi wa kiserikali na kuacha kuupelekea silaha utawala wa Kizayuni, na pia kumlazimisha Benjamin Netanyahu akubali makubaliano ya usitishaji vita ambayo amekuwa akiyakanyaga. Kadhalika, kundi hilo la kutetea haki za Waislamu na kiraia nchini Marekani limeeleza kusikitishwa na hali mbaya ya watoto kwenye ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa jamii ya kimataifa ina wajibu wa kusimamisha mauaji ya watoto kwenye eneo hilo la Palestina lililozingirwa katika shambulio la Israeli dhidi ya kambi ya wakimbizi Al-Daraj katika ukanda wa Gaza. Ofisi ya habari ya serikali ya Palestina huko Gaza imelaumu Marekani na utawala wa Kizayuni kwa jinai hiyo ya kutisha na Hamas, sambamba na kuashiria njama za Israeli za kutaka kuhalalisha jinai hiyo ya kutisha ambayo imekabiliwa na wimbi la ukosoaji wa jamii ya kimataifa. Imetangaza kuwa inasisitiza kwamba hakukuwa na mtu hata mmoja aliyekuwa na silaha miongoni mwa mashahidi wa jina ya shule ya Tabin, na watu wote walikwenda katika shule hiyo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya alfajiri. Nukta inayotoa mguso ni radiamali ya serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani kwa uhalifu huo wa kutisha na ambao haujawahi kutokea. Katika radiamali yake kwa jinai ya mpya iliyofanywa na Wazayuni magasibu dhidi ya watu wa Gaza, ikulu ya White House imedai ina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti kwamba raia wameuawa huko Gaza kufuatia shambulio la wanajeshi wa Israeli kwenye kambi moja iliyojumuisha shule pia. Pasi na kuashiria utumaji silaha usio na kikomo Marekani kwa utawala wa Kizayuni kwa ajili ya kuwaua watu wa Palestina, ikulu ya White House imetangaza kuwa inawasiliana na Waisraeli ambao walisema kwamba maafisa wakuu wa Hamas walilengwa na wamo katika kuomba maelezo zaidi ya tukio hilo. Ikulu ya White House imekiri kwamba raia wengi wanaendelea kuuawa na kujeruhiwa katika vita vya Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu amekosoa vikali hatua ya utawala wa Kizayuni ya kuendelea kufanya mauaji ya kutisha dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Francesca Albanese amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli unatumia silaha za Marekani na nchi za Ulaya kuendeleza mauaji yake kimbari dhidi ya Palestina wa ukanda wa Gaza. Albanese amesema hayo katika radiamali yake kwa mauaji ya Palestina zaidi ya 100 yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Israeli huko Gaza. Amesema shambulio dhidi ya shule ya Tabin ni katika mfululizo wa hujuma za anga zinazofanywa na Israeli dhidi ya majengo na makazi ya raia huko Gaza tangu vita vianze mapema Oktoba 2023. Ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu amesema katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa X kuwa Israeli inafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina kwa kutumia silaha za Marekani na Ulaya mbele ya kimya cha mataifa yanayoitwa eti ya kistaarabu. Jumamosi alfajiri, askari wa jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli walifanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kwenye shule ya Tabin inayowahifadhi wakimbizi huko Gaza na kuua kwa umati wa Palestina zaidi ya 100. Hayo yakiendelea, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imelaani jinai mpya ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa utawala huo unapaswa kuanzisha usitishaji vita mara moja. Jumuiya hiyo ya Ushirikiano wa Kiislamu imelaani jinai mpya iliyofanywa na utawala wa Kizayuni. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeitaka jamii ya kimataifa hususan Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuulazimisha utawala huo utekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Hayo yakiendelea, chuo kikuu cha Kiislamu cha Al-Azhar cha Misri kimelaani vikali pia jinai mpya ya utawala wa Kizayuni ya kuwaua Waislamu waliokuwa wanasali katika kambi ya wakimbizi huko Gaza na kusisitiza kuwa maneno ya kuelezea jinai na ukatili mbaya mno wa Wazayuni hayapatikani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, chuo kikuu cha Al-Azhar cha Misri Jumamosi nacho kilitoa taarifa kulaani jinai hizo za kutisha za Israeli katika kambi ya wakimbizi Al-Daraj katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa ukatili huo ni mkubwa kupindukia kiasi kwamba hakuna maneno ya kuweza kuelezea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.